Sasa pale JMC ulipewa nafasi kubwa sana, kubwa sana ambayo tunaona sidhani kama kuna mtu mwingine alikuwa anapewa nafasi yako. Kama wapo labda mara chache chache sana. Lakini tunaona kuna zile solo za nyimbo nyingi umesolo wewe. Hii imani ilitokana na nini hasa? Na ukizingatia wewe ni mtoto mdogo na pale kuna wakubwa zako ambao inawezekana kuna wengine walikuwa wanaimba zaidi yako, lakini ukapewa wewe.
Nahisi mimi sasa sijui, lakini kwa mimi naweza nikasema kwamba huenda labda juhudi yangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naeka juhudi. Kama nataka nijifunze kitu kinanishinda, naeka juhudi mpaka nikiweze, especially kwenye kuimba. Kwa hiyo siruhusu yani kutokujua kunirudisha nyuma. Kwa hiyo naekaga juhudi sana. Na pia labda walikuwa wanaona kwamba naimba vizuri. Kwa hiyo ndio maana wakanipa hiyo nafasi.
Ilikuwa inakupa nguvu kiasi gani wewe kupewa ile nafasi ndani ya kwaya kubwa kabisa nchini Tanzania, kwamba wewe Beatrice uliye mdogo ndo kafanya hii kazi, tumekuamini? Kwako ilikuwa inakupa nguvu kiasi gani?
Ilikuwa inanipa nguvu sana. Namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani siwezi kusema zaidi ya namshukuru Mungu kwa sababu yani kilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Na wimbo wako wa kwanza kusolo ukiwa pale ulikuwa ni upi?
Nampenda Mungu.
Ah, Nampenda Mungu. Ah, ndio ulikuwa wimbo wa kwanza kabisa kusolo.
Wa kwanza kabisa.
Na wakati huo lakini ushaenda studio ukarekodi nyimbo kawaida bila kusolo. Ulikuwa tayari umeshaenda. Ah, okay. Sasa inawezekana pengine feelings zikawa tofauti kati ya ile kuimba kawaida na ile kwenda kusolo. Wewe kwenda kuimba tu kawaida kwanza pale studio, kwamba na wewe sasa umeenda kuimba kama mwanakwaya, ukiachana na zile nyakati za nyuma ambapo walikuwa wanakuweka pending kwa sababu ya udogo wa sauti yako. Ile siku ya kwanza tu kwenda kuimba kawaida studio, ulijisikiaje kama Beatrice kwa mara ya kwanza mbele ya mic?
Ai, nilifurahi. Nilifurahi sana. Nilikuwa bado niko mdogo.
Ah, okay.
Ametamalaki nimerekodi.
Ah, Ametamalaki umerekodi na bado ulikuwa primary. Ah, wakati huo sauti imekuwa kubwa kubwa kidogo.
Nilikuwa primary. Nilikuwa hapo nimemuiga tulikuwa tunamuita Daketi.
Daketi.
Nimemuiga mpaka nimemuweza. Kwa hiyo yani
Ukasema Daketi hapa nitakupambania mpaka ukome.
ndio, yani nilikuwa naimba kama yeye yani. Kwa hiyo niliingia studio nilifurahi kwa kweli. Kwa sababu na nilifikia sasa hiyo state naweza kufanya kitu ninachokipenda. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi.
Na hapo wao walimu walikuwa wameshajiridhisha kwamba utaenda pale utaimba na hakutatokea utofauti wowote na wale wakubwa zako.
Ndio, ndio.
Hongera sana. Kwa ukaendelea kupambana kusonga mbele.
Asante. Yeah.
Haya, sasa umepewa nafasi ya kusolo sasa kwa mara ya kwanza studio. Najua inawezekana nyuma ulikuwa una solo kwenye Zaburi na nini?
Hapana, si kwetu hamnaga hiyo.
Ah, okay. Ah, Mbeya huwa mnaimba mashairi yote. Ah, okay, nimekumbuka.
Mashairi.
Okay, sasa umepata nafasi ya kwenda kusolo kwenye kurekodi. Hiyo ilikupa nguvu au ilikutia moyo kiasi gani kupambana na kusonga mbele kujibidisha zaidi?
Ilinitia moyo sana. Unajua yani kwa mwimbaji kupewa nafasi kuonyesha sasa your prowess, yani ni kitu kizuri. Na mimi nilimshukuru sana Mungu kwamba na mimi nimefika hii sehemu kwamba naweza kuimba hivi, kuimba solo. Actually kwanza sisi kule yani walitufanya wote tufanye mazoezi. Wote tukafundishwa huo wimbo, alafu kila mtu akawa anaimba wanamsikiliza. Kwa hiyo nilivyochaguliwa kuimba nilifurahi kwa kweli kwamba inamaanisha nimeaccomplish, nimefanya kitu ya.
Na hiyo chaguzi ilitoka kwa walimu.
Nilifurahi.
Na umesema mlikuwa wengi, wengi, manake kila mtu aliyepewa nafasi ya kufanya mazoezi alikuwa anataraji pengine naweza nikawa mimi. Lakini kwa bahati nzuri ukawa wewe. Mapokeo ya wale wengine ambao mlikuwa mnafanya nao mazoezi tofauti tofauti kila mmoja yalikuwa ni yapi? Waliunga mkono au ikawa tofauti?
Waliunga mkono. Waliunga mkono. Mimi siku kweli, kweli, kweli.
Kweli?
Siku face opposition kwa kweli. Waliunga mkono. Alafu kwanza kuna dada yangu mwingine Relenzina, namfahamu. Relenzina.
Hapana, hapana.
Yeah, so tulikuwa wote kwanza na yeye aliimba, alishaisoma ile Haleluya msifuni Mungu. Kwa hiyo mimi na yeye ndo tulikuwa kama selected kwamba either hawa wawili waimbe. And kwa sababu ni dada yangu wote tunaombeana mema. Kwa hiyo akipata yeye nafurahi pamoja naye, akipata mimi anafurahi pamoja na mimi.
Kwa hiyo sikuface yani opposition zozote.
Tunasema huo ndio urafiki wa kweli. Maendeleo ya mwenzio ni ya kwako, yafurahie.
Ni ya kwa
Kuanguka kwa mwenzio ni huzuni ya kwako pia. Hongera sana.
Asante.